Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh.
Wewe, ina maana kama nisingelitoka ndani ungekaa hapa hadi muda gani?
Nilikuwa naogopa kugonga mlango, lakini ingefika muda fulani uvumilivu ungenishinda.
Sawa. Mambo?
Poa, mzima.
Mi mzima tu, sijui wewe.
Niko sawa. Inaonekana leo una furaha, sijakuzoea hivyo.
Siku hazifanani. Eleza shida yako.
Mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, sina hata kitu kingine.
Haina haja kufanya hivyo tena. Mimi tayari nimeshakusamehe. Jana mdogo wangu usiku aliniambia vitu vingi sana kuhusu wewe. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa, ila nina ombi moja kwako.
Ombi gani?
Naomba tuwe marafiki.
Mimi naona kwa sasa msamaha unatosha. Hayo mambo mengine tutaongea baadaye.
Basi naomba hata namba yako ya simu.
Kwa bahati mbaya mimi sina simu. Nikutakia asubuhi njema.
Kijana, naomba kuongea na wewe mara moja.
Sawa, ila siwezi kuja huko. Naomba unifuate hapa.
Nafikiri hii sura si ngeni kabisa mbele ya macho yako. Kwa hiyo sina haja kabisa kujitambulisha kwako.
Kwa nini unakuwa sio mstaarabu? Kijana kama wewe unatakiwa uwe mstaarabu na mwenye hekima ndani yake. Hata kama nakujua huwezi kujitambulisha ni sawa, lakini salamu ni kitu kimoja muhimu sana. Ungeanza kunisalimia, baada ya hapo ndo ungeeleza shida yako. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa sipendi watu wenye dharau kama wewe. Kwa hiyo kama unataka kuongea na mimi, nenda katafute watu kwanza kufundisha jinsi ya kusalimia. Baada ya hapo nitafute nielezee shida yako.
Hebu naomba nisikize kwa makini wewe fukara, usiokuwa na mbele wala nyuma. Nakuomba kaa mbali na wanawake watu. Yule ni mwanamke wangu, acha kuwa naye karibu. Kama unapenda maisha yako, naomba kaa naye mbali, la sivyo ukaendelea kumtafuta tafuta yule mwanamke, nitakuja kukuua, nitakupeleka chini ya ardhi, wewe mpumbavu.
Fresh. Tutaonana.
Hebu unataka muangalie nani? Wewe nini? Sikiliza. Wewe si unajifanya mjinga sana. Yaani mjanja mjanja au sio? Sasa sikia. Yaani hiyo mimba nataka itoke. Na hapa nakupa hizi dawa. Yaani sio kwa hiari yako, ila nataka unywe kwa lazima. Na usipokunywa nakuua. Tulia basi, unataka muangalie nani wewe? Shamba nini? Kunywa. Kunywa basi mshamba wewe. Wewe, ujue nakusubiria wewe ujue. Wewe, unaona ile jiwe? Unaona ile jiwe nitakupiga nalo la uso wewe.
Kunywa hizo dawa.
Nini bwana gonga geti? Nakuja bwana, unagongaje geti hivyo kama lako?
Wewe, naomba uongee na kile kijana dume chako kiache kunifuatilia fuatilia. Akiendelea tena kunifuatafuata nitamfanya kitu kibaya hata kamili maisha yake yote. Mimi sina mahusiano na wewe, naomba uende ukamwambie hili, na wala haitoka hata siku moja ikatokea mimi na wewe tukawa tuna mahusiano. Sasa basi, fuata hichi nilichokwambia. Akinifuata tena ataniona mimi mbaya.
Kwani kuna nini kinachoendelea?
Wewe usitaki kujua ni kitu gani kimetokea. Fanya kile ambacho mimi nilichokwambia, na kuanzia leo hata wewe sitaki tena kuiona sura yako mbele yangu.
Sarungi.
We kenge, kaa mbali na maisha yangu, sawa? Kaa mbali na maisha yangu. Pumbavu wewe.
Najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia.
Suzi, unajua mimi mahusiano yangu mimi na wewe tumeanzisha hata mwezi hujafikia, alafu ni kuashaingia katika furaha mimi na wewe. Sasa unavyosema tuachane, kipenzi changu, kiukweli hilo linaniuma sana. Mimi siwezi, yaani siwezi kabisa kuachana na wewe. Hem, tafakari mara mbili sana kipenzi changu, bado nakuhitaji.
Mbona unaanza kunibadilishia mada? Hmm? Umeniita hapa tujadili kuhusu huyo Neema. Nafika hapa unaanza kubadilisha mada zako unazozijua mwenyewe. Umeniambia nifike hapa tujadili, nione nakusaidia vipi. Nafika hapa unaanza kuleta mada zako za ovyo. Hmm? Najielewa kweli wewe?
Hapana kipenzi changu, hebu naomba nisikilize na unielewe kwa makini sana. Kiukweli moyo wangu, nafsi yangu, vyote viko kwako wewe. Sikuwahi kumpenda Neema hata kidogo, na ndio maana ninavyokuwa na wewe nakuwa na furaha sana kipenzi changu. Yaani Neema hajawahi kuuteka moyo wangu hata siruhusi. Moyo wangu umeuteka wewe tu my dear. Please, tafakari mara ya pili. Mimi nakuhitaji, alafu wewe ndo nakupenda ujue. Nakuomba sana mpenzi wangu, nielewe basi kwa hili, nielewe kiukweli.
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Yaani maneno unayoongea na mambo unayofanya ni vitu viwili tofauti. Niambie, umeniita hapa baadaye unaanza kunibadilishia mada eh? Hebu niambie haraka haraka kile ulichoniitia. Na haraka nataka kuondoka zangu, sina muda wa kupoteza. Sikia, naona huna maneno ya kuongea, so niruhusu niondoke.
Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana.
My love, unahitaji kuondoka vipi? Hata maneno mazuri hujaniambia mpenzi wangu. Yaani unahitaji kuondoka hata mambo usinipatie? Hapana bwana, usifanye hivyo. Hem, kumbuka Suzi, mapenzi yangu yote umeyabeba wewe, na ndio maana navyopata tu huba lako nakuwa mtu mwenye furaha sana. Naomba unielewe basi kipenzi changu, mimi nakuhitaji. Sawa.
Wanafiki wakubwa nyinyi. Haya, kilichowashtua kitu gani? Hata na hivyo, samanini sana kwa kuwaingilia kwenye starehe zenu. Hata na hivyo, sicho kilichonileta hapa. Nimekuja kwa ajili yako wewe Mo.
Achana na maisha yangu, achana na maisha ya yule kijana. Sitaki umfuatilie kwa chochote kile. Sawa? Safari hii ukiendelea tena kumfuatilia yule kijana, tutakula sahani moja na wewe. Mpuuzi usiojielewa.
Baby.
Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana.
Pole sana kwa yote binti, unapitia magumu sana. Labda nikushauri kitu kimoja tu, usije kukubali kutoa hiyo mimba, kwa sababu hujui mtoto atakuja kwa nani na hujui nani atakuja kukusaidia katika hii dunia. Na kitu usichokijua, mtoto ni kama baraka tu. Kama akakataa yeye, hata wewe unaweza kumpambania mwanao.
Kuhusu kutoa mimba sitoweza, maana nimeanza kumpambania mtoto wangu toka mwanzo. Kwa hiyo nipo tayari kuacha kila kitu kwa ajili yake.
Good girl. Ila nikwambie kitu kimoja tu, jitahidi kuwa mbali sana na huyu jamaa. Na kingine, unatakiwa uende nyumbani sasa ili ukapumzike, na unatakiwa usiwe unazurura zurura ovyo, kwa sababu sasa hivi upo kwenye hatari sana.
Ila siwezi kwenda mwenyewe nyumbani, unaweza kunisindikiza?
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata.
Yaani unajifanya mwema, kumbe ni mshenzi tu kama washenzi wengine. Na hizo tabia ulizonionyesha hapa ndani. Yaani nampigia mama simu uondoke, maana siwezi kuishi na wewe tena humu.
Kati yangu mimi na wewe, nani mshenzi? Hmm? Tena wewe ni mshenzi fresh. Kuna washenzi lakini wewe mshenzi fresh. Kuna wenzio wana akili ila za kwako. Sikiliza, ungekuwa na tabia nzuri, ungemwacha yule mpenzi wako Mo, ukaenda kuhangaika na yule muuza makopo. Na uso ulivyokosa haya, ulivyokosa aibu.
Ya kwangu hayakuhusu. Zingatia nilichokwambia. Nampigia simu mama sasa hivi.
Sikiliza nikwambie, kama una vocha sema nikuwekee, umpigie wewe mama, hafu tuone kati ya kwangu mimi na kwako wewe nani ataondoka humu ndani. Umesahau kwamba mimi ndo kipenzi cha mama.